Nanyi matawi yangu, tawi lisilozaa litakatwa na kuteketezwa. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, atazaa matunda mema kwa wakati wake. Mimi ndimi mzabibu, nanyi matawi yangu. Tawi lisilozaa litakatwa na kuteketezwa. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, atazaa matunda mema kwa wakati wake.
Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tena katika tafakari yetu Dominika hii. Tuko katika Dominika ya tano ya Pasaka ya mwaka B, na katika Dominika hii tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 8. Yesu aliwaambia wafuasi wake, "Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizae zaidi. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo nanyi mtapewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Neno la Bwana. Wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Katika Jumapili hii ya tano ya Pasaka, mwinjilisti anapendekeza kwamba tuendelee kushikamana na Bwana kama matawi yanavyoshikamana na mzabibu. Mfano huu wa shamba la mizabibu ni mada kuu ya kifungu hiki cha Injili ya Jumapili hii ya tano ya Pasaka, mada ambayo tayari inatumika katika Agano la Kale na manabii wengi kutoka Isaya, Yeremia, Ezekieli na hata katika Zaburi kama utambuzi wa wana wa Israeli. Lakini tutaona kwamba hapa Yesu anaipa maana ya asili sana mzabibu au shamba la mizabibu. Mfano huu unahusu hasa maisha ya jumuiya ya Kikristo baada ya kuondoka kwa Yesu. Inaelezea jinsi mienendo yao na ya kwetu inavyopaswa kuwa baada ya Yesu kuwa amefufuka. Katika tafakari hii tutasimamia zaidi kitenzi cha kubaki, kwa Kiingereza nasema stay or remain, ile kubaki kwa kushikamana na mzabibu wenyewe, yani kubaki kwenye mzabibu, tusitoke hapo, tuendelee kushikamana na mzabibu huo, ambacho kitenzi hiki cha kubaki kina sifa na kinaongoza mada ya kifungu kizima cha Injili ya leo. Lazima tuelewe vizuri maana yake ni nini ili kitusaidie kuboresha maisha yetu ya Kikristo na kutimiza wajibu wetu kama Wakristo. Mimi ni mzabibu wa kweli na Baba yangu ni mkulima. Kama nilivyosema hapo awali, ni mfano uliopo katika Agano la Kale ambapo Mungu anawasilishwa kama mmiliki wa shamba la mizabibu, na shamba lenyewe likimaanisha dunia yetu hii au nchi teule ya Israeli au wana wa Israeli, na kwa maana pia ya mizabibu ikiwa inawakilisha watu wenyewe wanaoishi humo katika hiyo nchi hiyo, wanaishi katika dunia hii. Tungesema hata sisi pale kanisani, wapi pale tulipo, sisi pia tunaingia katika maana hiyo. Lakini hapa kuna jambo jipya ambalo muhimu sana ambalo Yesu anapenda tulipigie mstari. Yesu anajitambulisha yeye kama mzabibu. Hivyo anatupunguzia majukumu, yanakuwa sio magumu sana, kwani sisi anatuita ni matawi, yeye ndiyo shina. Kwa maana hiyo hatuwezi sisi kuishi bila yeye ambaye ndiye shina. Yaani kwa kifupi, Hatuwezi kuwa watu wa Mungu bila yeye. Na hapa kuna ufunuo wa fomula mpya ya kujiwakilisha kwa wanafunzi wake Yesu anaposema mimi ndimi mzabibu na ninyi ni matawi. Kwa hiyo sisi tujitambue kama matawi ambayo yakishikamana na mzabibu basi yanazaa matunda. Mkulima ni Baba mwenyewe, mzabibu ni Yesu, na matawi ni wanafunzi au wafuasi au wanaomwamini Kristo, sisi wenyewe ambao ni wabatizo ni matawi. Katika kuwa shamba mzabibu na matawi, lengo kuu ni kuzaa matunda. Mtu ukiwa na shamba lako, ukiwa na mizabibu mle ndani ambayo yenye matawi mazuri na kadhalika, lengo kuu la hili shamba na la mizabibu hii na la matawi hayo ambayo yako kwenye mzabibu ni kuzaa matunda. Matunda ambayo shamba linapaswa kutoa yanapaswa kuwa mengi na mazuri. Mkulima hufanya kazi zake kama kupanda mbegu, kulea miche, kupruni, yani kwa maana ya kukatia matawi, kunyunyizia dawa kama kuna wadudu, kuweka mbolea, kumwagilia na kadhalika. Kama ilivyo kawaida kwa mkulima kutunza shamba lake ili kuweza kutoa mavuno yanayostahili. Huondoa matawi yasiyozaa matunda ili kuachia nafasi yale ambayo yatazaa matunda. Lakini matunda yake ni yapi haswa? Moja ya matunda ni kweli kwamba watu wote wanakuwa wafuasi wa Yesu Kristo. Kwa matunda hapa ni matunda ya kiroho zaidi, kuwa wafuasi wa Yesu Kristo, kwamba wanadamu wote watakuwa wanaelewa maana ya msamaha na kuishi msamaha. Hili ni tunda pia ambalo linatokana na msamaha ambao Kristo mwenyewe alitufundisha hata akiwa msalabani alitusamea wote kwa kuwa hatukufahamu tulitendalo. Kwa hiyo tunakuwa na matunda kama ya msamaha, ya upendo wa dhati kwa jirani, na kwamba wanadamu wote ulimwenguni wanakuwa sehemu mpya ya ufalme wa Mungu unaojidhihirisha kwa matendo, kwa maana ya upendo kwa jirani. Watu wote wanapokuwa katika ushirika na Bwana pamoja na Baba wa mbinguni, wanakuwa katika kuyaishi matakwa ya Mwenyezi Mungu kwa maana ya mapenzi au upendo kwa jirani, ambao sasa huo ndo unadhihirisha upendo kwa Mwenyezi Mungu. Ili kupata matunda haya kuna ulazima wa kubaki, kile kitenzi kubaki au kuendelea, tungeweza kusema hivyo, kushikamana na shina, yani Yesu mwenyewe, yani kubaki katika ushirika na Yesu. Hilo ni muhimu. Kitenzi cha kubaki kinasisitizwa katika Injili yote kama tulivyosema, inaonyesha ushirika kamili kati ya Yesu na Baba na kati ya Yesu na wafuasi ambao ndio sisi. Ni uhusiano binafsi wa kila mwanafunzi na Yesu, maanake kila mfuasi na Yesu Kristo. Ni katika ushirika na Yesu ndipo tunakuwa karibu naye, katika muungano na yeye, na kupitia kwake tunakutana na Mungu na tunakutana zaidi na jirani kiurahisi. Kubaki katika ushirika na Yesu kunapelekea uzalishaji wa matunda mengi. Kama tulivyoshaona, matunda haya ni ya kiroho. Hapa inahusu matunda ya kiroho zaidi ambayo yanaonekana katika utu wetu na katika njia yetu ya kutenda mambo mazuri kwa wengine. Matunda ya utu hatimaye hutuweka huru kutoka katika dhambi, hasa dhambi ya ubinafsi, kutoka katika magomvi, ukandamizaji, unyanyasaji, uonevu, na utu unatufanya wenye uwezo wa kuishi katika ushirika kwa amani kama ndugu, kama watoto wa baba mmoja. Ili miradi yetu ya maisha izae matunda, lazima tuendelee kushikamana na Bwana. Familia zetu, mahusiano yetu katika ndoa, mahusiano yetu ndani ya familia, mahusiano ya kirafiki, mahusiano ya kikazi yatazaa matunda endapo yatakuwa bado katika kuwepo wake Kristo amepewa nafasi. Kuna kwenye mambo hayo mbalimbali unakuta wanaanza shughuli zao na Yesu Kristo, wanamweka Kristo mbele kwa maombi, kuomba baraka, kuomba msaada, kuomba mwanga, kuomba Yesu awe mlinzi, atende kazi ndani yetu na katika yale tuyafanyayo. Vinginevyo kutakuwa na changamoto ya matunda yasiyofaa. Hebu tujiulize, miradi yetu ya maisha ina malengo yapi? Kama una mradi wako wa maisha hapo ulipo, una malengo yapi? Hayo malengo yanaendana na matakwa ya Mwenyezi Mungu? Na je, Kristo ana nafasi katika miradi hiyo au bado tunajiona kwamba tunaweza wenyewe bila yeye kuwepo? Tunapoanza kazi zetu, shughuli zetu, majukumu yetu ya siku, je, tunamwalika Kristo awe Sehemu ya hizo shughuli zetu, aina awe na nafasi atende kazi ndani mwetu. Kale kamsemo tunachokutumia, kale kamsemo ka tupo pamoja, waweza pia ukatumia kumwambia Yesu au kuambia Yesu kwamba tupo pamoja hapa kazini, tupo pamoja hapa kwenye familia, tupo pamoja kwenye ile kundi letu la marafiki tunapo badilishana mawili matatu, tupo pamoja katika kupambania mafanikio yetu na kadhalika. Je, unamwalika Kristo kuwa na nafasi katika mpambano wako, katika mahangaiko yako, katika shughuli zako, katika mafanikio yako na katika furaha zako? Ili kufanikiwa au kuzaa matunda yaliyo mema na mengi, lazima tuendelee kushikamana na Bwana, tumpe nafasi katika maisha yetu, kwa maana bila yeye yanakuwa hayana ladha au hayana maana. Kubaki katika mahusiano ya karibu na Bwana, hii ni siri ya kuleta matunda mazuri na mengi. Kubaki kwa Yesu, kubaki katika ushirika na jirani zetu kunapelekea kuzaa matunda mazuri na mengi. Yesu anathibitisha mwenyewe kwamba yeye ndiye mzabibu, wakati sisi wafuasi wake sote ni matawi. Kwa hiyo yeyote anayekaa ndani ya Yesu na ambaye anamruhusu Kristo kukaa ndani yake, basi mtu huyu atazaa matunda mengi na mazuri ya uwazi, ya utaratibu wa kiroho, kimaadili, na kuwa na uelewa wa mambo ya Mungu na mambo ya maisha ya baadaye, akijiandaa vizuri, akijua maisha ya duniani ni ya kihujaji tu. Tunajua vizuri kwamba bila Mungu hatuwezi kufanya lolote. Ndio maana inabidi tumuhusishe Mungu katika yale tuyafanyayo, hasa yale mema. Ukimuhusisha Mungu kwenye mambo mabaya unayofanya utalaaniwa. Muhusishe Mungu, muhusishe Yesu Kristo katika mema uyafanyayo, katika yale ambayo unajua ni sehemu ya maisha yako ya kila siku, kwa maana ya kujenga na sio kubomoa. Inatukumbusha kwamba peke yetu hatujitoshelezi, kwamba sisi sio chanzo cha furaha yetu, kwamba hatuwezi kufikia ukamilifu wa maisha yetu peke yetu. Tunamhitaji Kristo, tunahitaji mzabibu wa kweli. Bwana mfufuka anatualika kubaki naye, kuendelea kuwa naye, kuacha hofu zetu na wasiwasi wetu, kuwa majasiri, kufanya urafiki naye, kuishi kweli kweli, na zaidi kujenga utu wetu kwenye misingi yake yeye au misingi ya mafundisho yake, kupata uzoefu kutoka kwake, kwamba ni yeye tu anayeweza kukidhi tamaa za mambo ya kiroho za maisha yetu. Hii ndiyo njia ya kweli ya kuwa na kubaki na kuendelea kuwepo kama mfuasi wa Yesu Kristo na hasa kama mbatizwa katika safari yetu ya hapa duniani. Tunaalikwa basi kukumbuka haya na kutambua kwamba tukiwa matawi yasiyozaa matunda basi tutakatwa kutoka kwenye mzabibu, na tunapokatwa kwenye mzabibu utakauka, ukikauka unachoma moto na kuwa hufai. Je, unataka kuingia kwenye kundi lipi? La matawi yanayodumu kwenye mzabibu au yale yanayokatwa na kutupwa ili yachome moto? Hebu tafakari, hebu jiulize kwenye nafsi yako, je, bado upo kwenye mzabibu au umejitoa au umejikata mwenyewe au umekatwa kwenye huu mzabibu? Upo katika hali gani? Hebu tafakari basi Dominika hii ya tano ya kipindi cha Pasaka, kwa sababu Kristo mfufuka anapenda kuendelea kuwa nasi hadi mwisho wa dahali, hadi pale tutakapomaliza safari yetu ya kihujaji hapa duniani. Na sharti ni moja tu, kuendelea kubaki, kuendelea kushikamana naye hadi mwisho. Na kutakia Jumapili njema na baraka tele na ulinzi wa Mwenyezi Mungu katika Dominika hii, iwe mwanga na baraka kwako kwa kuanza wiki mpya ya mahangaiko, ya mapambano, ya kuelekea mafanikio, lakini hasa yale ya kiroho. Daima tuko pamoja katika sala. Tumsifu Yesu Kristo.
Mimi ndimi mzabibu, nanyi matawi yangu. Tawi lisilozaa litakatwa na kuteketezwa. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, atazaa matunda mema kwa wakati wake. Mimi ndimi mzabibu, nanyi matawi yangu. Tawi lisilozaa litakatwa na kuteketezwa.